Jina la Yesu Kristo aliye hai, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fungua nami katika kitabu cha Act of Apostles, chapter 8 verse 26. Act of Apostles. I will continue with the message I start on Sunday. Topic is about know who you are in the presence of Kingdom of God. Welcome even our viewers wherever you are in the name of Jesus Christ to share the word of God with us here in Christian Outreach Ministry Worldwide KITENGELA. I'm Pastor Justus Indi, and I welcome you wherever you are. So let us open in the book of Acts of Apostles, Acts of Apostles ama Matendo ya Mitume, kifungu ni kile cha 6 na mstari ni ule wa kifungu cha 8 mstari wa 26. Chapter 8, Acts of Apostles chapter 8 verse 26. I will continue with message which I start on Sunday about know who you are in the kingdom of God. On Sunday I say you are more than conquerors. When you know who you are in the kingdom of God, there is echo somewhere. In the kingdom of God, when you know who you are, Jesus will change your ways, ways of living, all your castle. Then I say again, when you know who you are in the kingdom of God, when you know your God, God will fight for you in Jesus' name, and you will overcome. Jeremiah chapter 1 verse 19. Then I told you to go and read Acts of Apostles chapter 6 verse 12 to 15. When our enemy will look on us, they will see angels. Jeremiah chapter 1:19 says, for God will be with you and will rescue you, declare the Lord. Praise the name of Jesus. Then today, I will continue according to the book of Acts of Apostles, chapter 8, verse 26. Bible says, I will read in English and then somebody will read for me in Swahili. I will go quickly, please. Chapter 8, verse 26. This is Philip and Ethiopians. Now an angel of the Lord said to Philip, go south, south to the Lord, the desert road that goes down from Jerusalem to Gaza. So he started out down from Jerusalem. He started out, and on his way he met Ethiopian Eunuch, an important official in charge of the treasury, Candace, queen of Ethiopia. This man had gone to Jerusalem to worship, and on his way home was sitting in his chariot reading the book of Isaiah the prophet. The Spirit told Philip, go to the chariot and stay near it. Then Philip ran up to the chariot and heard men reading Isaiah the prophet. Do you understand what you are reading? Philip asked. How can I? He said, unless someone explain it to me. So he invited Philip to come up and sit with him. The eunuch was reading this passage of scripture. He was led like a sheep to the slaughter, And is a lamb before the shepherd is silent, so he did not open his mouth. In his humiliation, he was deprived of justice. Who can speak for his descendant? For his life was taken from the earth. Then, in his humiliation, he was deprived of justice. Let me return verse 3. Who can speak for his descendant? For his life was taken from the earth. The eunuch asked Philip, "Tell me please, who is this prophet talking about? Himself is someone else?" Then Philip began with that very passage of scripture and told the good news about Jesus. As they traveling along the road, they came to some water, and eunuch said, "Look here, water. Why should I be baptized?" And he gave over. Bwana asifiwe sana. He gave over to stop the chariot. Then both Philip and eunuch went down in the water, and Philip and baptized him. When he came up out of water, the Spirit of the Lord suddenly took Philip away, and the eunuch did not see it again. But he went in his way rejoicing. Then Philip, however, appeared to Azotus and traveled about preaching the gospel in the town until reached in Caesarea. Father, I worship you and I honor you. I say thank you for the word of God. As I preach God this word, use me as a vessel. I welcome you, Jesus Christ. Open the eyes of these brothers and sisters and their inner ears, so that they can see. In the name of Jesus Christ, I go down so that you can go up. In Jesus' name I pray and I believe. Say amen. Now, because of time, we will read in Kiswahili. You can read your Bible. Now, point number 3 ama 4. When you will know your God, when you will know your God, God will send his angel to guide you. When you will know who you are in the presence of God, God will send his angel to guide you. Now, here we have Philip and Ethiopians. Philip, he preached to these Ethiopians who is in charge of treasury. He knew he is ambassador of Jesus Christ. Philip, he knew who he is in the presence of God. Filipo alijielewa yeye ni nani katika nini? Philip alijielewa yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Wakati alitoka akaenda kuhubiria huyu Mwethiopia, alikutana na yeye. Biblia inasema Philip, he preached to this Ethiopian. This Ethiopian alikuwa mtu mkubwa sana katika treasury, alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa amesimamia treasury in Ethiopia. Now, this Ethiopian, Bible says, when Philip, Bwana asifiwe sana. Philip, listen me well. Now angel of the Lord said to Philip, "Go south." Tukiwa hapa south ni pande gani? This is east, west. Go south. Pande hii. Akaambiwa, go south to the Lord. Enda na huko Asyut. Enda south. Na ukienda hivi na hii njia ya south, utakutana in the desert road. Kulikuwa ni desert. When you go down to Jerusalem, to Gaza, so Jerusalem na Gaza ziko hii side. South. When you go to Jerusalem and Gaza, so he sent out, and on his way he met this of Ethiopian eunuch, an important official In charge of treasury. Hallelujah. Huyu ndo alikuwa amesimamia pesa. In charge of treasury there in Ethiopia. Candace, queen of Ethiopia. This man had gone to Jerusalem to worship. Alikuwa anaelekea Jerusalem kumwabudu Mungu. And on his way home was sitting in chariot. Zamani watu hawakuwa wanatumia magari, walikuwa wanatumia chariot. Chariot ilikuwa inavurutwa na nini? Na farasi. Na farasi. Is it? Alikuwa na farasi yake, ako juu ya chariot. Sasa hao ni wale watu wakubwa. Alikuwa wanatumia chariot na alikuwa sasa kwa hiyo chariot na ikivurutwa na hiyo farasi sasa. And the Spirit told Philip, go to the chariot and stay near it. Philip akakutana na yeye na Roho wa Bwana akamwambia, enda kwa hiyo chariot uingie na ukae karibu na huyu mtu, huyu msimamizi wa treasury huko Ethiopia. Then Philip ran in the chariot ahead and he reached his, and he went in the chariot and he heard the man reading Isaiah. He reading the word of God. Isaiah the prophet. This is the word of God. Do you understand what you are reading? Akamuuliza, unaelewa hili neno unalolisoma linaelewa inasema nini? Now, huyo jamaa akasema, unless someone explain to me. Hallelujah. So he invited Philip to come up and sit with him. Akamwambia Philip, karibu sana, kuja kaa hapa karibu na mimi unielezee hii kitu inasema nini. Huyu jamaa alikuwa anasema basi inasema ya kwamba he was reading a passage which says he was led like a sheep to the slaughter, and as a lamb before the slaughter is silent, so he did not open his mouth. His humiliation was deprived in justice. Akasoma akiteremuka. Na kwa maana Philip alikuwa anajielewa yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana unafaa kujielewa wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Kwa maana Philip alikuwa anajielewa vizuri yeye ni nani katika ufalme wa Mungu. Akasimama in position na akakaa karibu na huyu mtu wa mkubwa wa treasury huko Ethiopia. Philip akakaa karibu na akaanza kumwelezea Philip, kwa maana alikuwa na Roho wa Bwana, ndio alimuelekeza kwa ile chariot. Alikuwa na Roho wa Bwana ndani yake, akashikanisha haraka, akajua huyu mtu ni nani, alifanyiwa nini. Kwa Kiswahili hebu soma verse 32. Kwa haraka na mkuwa connected haraka haraka.
Na fungu la maandiko lililokuwa akilisoma ni hili: Aliongozwa kwenda mafichoni kama kondoo,
Nini? Nani huyo aliogopa kwenda mafichoni kama kondoo?
na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya,
Hamkatee manyoya.
vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake.
Vivyo hivyo na yeye hafunui kinywa chake.
Katika kujidhiri kwake hukumu yake alitolewa.
Now, Philip akashikanisha huyu mtu ni nani? Kwa maana Philip alikuwa anatembea kwa Roho, akashikanisha huyu mtu anaweza kuwa ni nani? Akasema, oh, huyu ni Yesu Kristo. Sasa nimeshikanisha. Akamwambia, kuja, hii kitabu unasoma, unaelewa haya maandiko yanasema nini? Inasema ya kwamba huyu ni Yesu alipitia haya mambo kwa ajili yako wewe Enoch uweze kuokoka. Philip akamhubiria Injili, akamhubiria Injili. Biblia inasema hata alimhubiria wakafika mahali akamwambia ebutu, akaokoka, akakubali Yesu na akamuombea. Na wakielekea kwa njia to the south in that desert road, wakielekea Jerusalem, akielekea Jerusalem kuomba, Biblia inasema ya kwamba Philip akaambia ule jamaa, wakaona maji. Kuna mahali wakitembea waliona maji, ule jamaa akaona maji na akaambiwa Philip, tushuke twende pale uweze kunibatiza. Ukiokoka unafaa kubatizwa. Akaenda akabatizwa. Na wakati alibatizwa, Biblia inasema Then the Spirit of God left, akamwacha Philip. Kwa hivyo Roho wa Bwana anaweza kukutuma ukijielewa wewe ni nani mbele ya Mungu.
Amen.
He can send you to somebody somewhere to save him.
Amen.
Roho Bwana anaweza kukutuma ukijitambua wewe ni nani mbele za Mungu. Anaweza akakutuma kwa mtu amefinyiliwa, uende umuokoe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anaweza akakutuma akwambie, enda pale, kuna mtu wangu anahangaika na anataka Mungu, anataka kupokea Yesu Kristo. Na Roho Bwana akikutuma, amekutuma, na akikutuma ni lazima ujielewe wewe ni nani mbele za Mungu.
Amen.
Philip alishikanisha. 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Bible says he knew who he are. Philip akajua I'm ambassador of Jesus Christ. Akajua yeye ni ambassador, yeye ni balozi, na balozi kazi yake ni kutumwa. Anaambiwa toka hapa, enda ukasimamie nchi yetu huko United States of America. Toka hapa, enda ukasimamie nchi ya Kenya katika ubalozi wa Tanzania. Hiyo ndiyo ambassador. Philip akajielewa, he is ambassador in the kingdom of God, and you should understand yourself. Sisi ni mabalozi wa Bwana Yesu Kristo, na ni lazima tuelewe na tuallow Roho Bwana aweze kututumia katika jina la Yesu Kristo. Allow the Spirit of God to use you.
Amen.
Hey, lazima. Point number, when you will know who you are in the kingdom of God, demon will flee from you. Ukijielewa wewe ni nani katika ufalme wa Mungu, hata mapepo yatatoroka, hayatasimama karibu na wewe. Twende hapo mbele in the book of Acts chapter 16 verse 16. Ukijielewa wewe ni nani, hata pepo zitakuwa zinakuogopa. 16:16. Bible says it is about Paul and Silas. Paul and Sila, Paulo na Sila in prison. Now, I will read in verse 16. Once when we were going to the place of prayer, we met by slave girl who had spirit by which she predicted the future. She earned great deal of money for her honor by fortune telling. This girl following Paul and rest of us, shouting, "This man a servant of Most High God, who telling you the way to be saved." She kept this up for many days. Finally, Paul became so troubled that he turned around and said to the spirit in it, "In the name of Jesus, I command you to come out from her." Kuna msichana huyu, wakati Paulo and Silas walipokuwa wakienda maombi, when they are going to prayer, place of prayer, wakielekea katika nyumba ya maombi, nyumbani mwa Mungu, kuna msichana walikutana na yeye kwa njia, na Biblia inasema huyu msichana alikuwa amepangawa, kwa maana alikuwa anatumiwa na mwenye, alikuwa ameajiriwa na tajiri mmoja, alikuwa na mali mingi sana, na huyu msichana alikuwa anatumika na huyo tajiri ili huyu tajiri aweze kupata pesa. Kuna watu wanatumia watu wengine. I remember one day kuna pastor alikuja hapa akatuambia kuna sister yake alikuwa anamtumia ili apate kupata pesa. Sasa kuna watu hata sasa hivi wako wazimu hapa nje, wanakusanya makaratasi, wanatumiwa na watu wengine ili wapate mali. Are we together? Ili wapate mali na sio wazimu ya kawaida. Now, Paul and Silas walipokuwa wakielekea hekaluni, kukatokea huyu msichana alikuwa amepangawa na akaanza, unajua malosi na tujuaga. Sasa Paulo na Sila wakitembea, ile roho ilikuwa ndani ya huyu msichana ikajua Paulo na Silas hawa ni watu wa Mungu. Akaanza kusema, "These servants of God wanaenda kuomba." Akaanza kushauti, anasema hawa ni watumishi wa Mungu wanaenda hekaluni. Ule mdosi wake akasikia. Now Bible says Paul Akajielewa yeye ni nani mbele za Mungu, lakini alikuwa na Silas, walikuwa amejawa roho. Hawa wapendwa walikuwa wanaenda kuomba, na Paulo akakasirika, akajielewa yeye ni nani mbele za Mungu, akatazama yule msichana. Paulo alikuwa ameshikia vibaya, akamwambia, in the name of Jesus, I command the demon which are inside you to come out. Huyu ni mtu anajielewa. Hallelujah.
Amen.
Paul, Peter, Silas ni watu ambao walikuwa wanajielewa. Biblia inasema akamwambia, sio hufai kutoa mapepo na jina lingine, it is the name of Jesus. Akamwambia, I command you in the name of Jesus Christ, come out of her. Hallelujah. And I want to command that demon in your family, that demon in your life, to come out of your family in Jesus' name, to come out of your life in Jesus' name. I command it to come out in the name of Jesus. Hiyo pepo imekutrouble, imekuweka katika maisha ya kuhangaika, iondoke katika maisha yako. I command it in Jesus' name to lose. Hiyo pepo imeshikilia mali yako, hiyo pepo imeshikilia biashara yako, hiyo pepo imeshikilia mambo yako. I command it in Jesus' name to lose and go back to hell in Jesus' name.
Yes.
Hallelujah. You should know who you are in the kingdom of God.
Amen.
Bible says, then this is Paul and Silas when they met with God, who had an evil spirit. Verse 18. Verse 18. Read for me in Kiswahili verse 18 again.
Akafanya hayo siku nyingi,
Huyu msichana akafanya hayo siku mingi.
lakini Paulo akasikitika.
Kuna mahali mapepo inaweza kukufanyia madharau siku mingi mpaka usitiki. Kunaitwa nini? Ukasirike. Mapepo unaona inakuzoea, ni kama inachezea hapo juu kwa kichwa yako, inafanya hivi na inafanya kamkia hivi hivi. Nini inafanyaga kamkia hivi? Eh? Ni nini? Eh? Ni squirrel. Hapa ni dongi. Ni nini? Eh, kunguru. Ni nini inafanya kamkia hivi? Squirrel. Yes. Pepo, shetani, mchafu anaanza akakuchezea mpaka anaanza kukuchezea kwa kichwa yako. Lakini leo wacha nikuambie kwa jina la Yesu, I command that spirit in the name of Jesus Christ to come out of you in the name of Jesus. Hallelujah. James chapter 7, chapter 4, verse 7. Somebody can read for me. James chapter 4. Somebody yule amefika anaweza nisomea. Verse 7. Bible says, Somebody can read for me kwa haraka. James chapter 4 verse 7.
Basi mtiini
Basi mtiini Mungu,
Mungu, mpigeni shetani,
mpingeni shetani
naye atawakimbia.
naye atawakimbia. Listen me. Basi mfanye nini?
Mtiini Mungu.
Basi ndugu zangu na dada zangu, wacha tukamtii Mungu, tukampinge shetani, na ukimpinga shetani, yeye atafanya nini? Hamujasoma. Yeye atafanya nini?
Atakimbia.
Atakimbia. Secret here is to utii. It is to obey God. If you obey the voice of God, you will see devil running. Utamwona akikimbia. Hata utashikia mambo mingi, utamwona akikimbia. Sasa huyu tajiri, tukirudi pale Acts of Apostles 16:16, huyu tajiri sasa, huyo msichana ule alikuwa anamtumia, wakati alisikia Paulo na Silas wameenda kuomba na wale watu wa Mungu, akakasirika na akaenda akawachochea, wakarushwa gerezani, na Paulo na Sila wakafungiwa. Biblia inasema ukisoma hiyo chapter, wakafungiwa gerezani. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba kitambo, inaimba Paulo waliomba, waliomba,
Milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza
ehe, Paulo na Waliomba Paulo na Sila, waliomba milango ya gereza yote ikafunguka, milango ya gereza yote ikafunguka. Paulo na Sila waliomba, nikienda kumalizia, waliomba milango ya gereza ikaweza kufunguka, walirushwa ndani, lakini Biblia inaniambia kwamba waliomba kukawa na earthquake, gereza zikatingishika. Hey, wakataria makanda, ninaomba sasa, kama kuna kitu ilikuwa imetumwa kwako ikatingishike. Waliomba ikatingishika gereza, na wale walinzi wa gereza wakaamuka, wakaangalia, wakapata hapa kuna mashujaa wanachelewa. Wakaomba milango ikafunguka, wakaomba milango ikafunguka. Yeah, milango yako ikafunguke, yale mambo yamefungwa yakafunguke, ninasema yakafunguke. Paulo na Sila waliomba mpaka gereza ikafunguka. Hiyo gereza umerushwa na ikafunguke na utoke, ikafunguke watu wako na watoke, ikafunguke biashara itoke, ikafunguke familia yako itoke. Hiyo gereza tumewatoa, tumewatoa, tumewatoa. In the name of Jesus, I command that demon kurusa ikamwachilie. Tumemutoa, tumemutoa. Hey, lazima aachiliwe, lazima biashara yako iachiliwe, vitu zako ziachiliwe.
Amen. Amen.
You should know who you are in the presence of God. When you know who you are, when you know who you are, you will be head but not tail.
Amen.
Sio mapenzi ya Bwana ukuwe mkia. Mapenzi ya Bwana, Biblia inasema Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28 verse 13. Deuteronomy, you will be head and not tail. When you know who you are in the presence of God, you will be head and not tail. Chapter 28 verse 13. Read for me. Read for me, mwenye amefika asome, soma to anybody. You can read for me. Deuteronomy chapter 28 verse 13. If you obey this commandment, you will be up and not top. You will be up or top, but not down or bottom. Bwana asifiwe sana. Hapa siri ni kutii. Ukijielewa wewe ni nani mbele ya Mungu, utakuwa kichwa but sio mkia.
Yes.
Na kama kuna pepo inakutanganya wewe ni mkia, ishindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Wewe ni kichwa na utakuwa juu na utakuwa chini katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. You can read on your own time, kwa maana sasa nimekaa nimesoma, ama isemi hivyo nimesoma.
Bwana atakufanya kuwa kichwa
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia.
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini.
Hapo tu. Na wewe utakuwa juu juu sana, wala sio wapi?
Chini.
Chini. Kwa hivyo ukiomba, unachukua Biblia unasema, Baba, katika kitabu cha Deuteronomy chapter 28 verse 13 unasema sitakuwa mkia, na unainulia Bwana unamwambia wewe ndio uliandika, unasema sitakuwa mkia bali nitakuwa juu. Bwana, naomba unipandishe nitoke hii level nilipo, unipandishe level ya juu. Anza kuomba na Biblia.
Amen.
Wacha kuomba tu hivi hivi. Anza kuomba na Biblia ukimwonyesha Mungu. Unamwambia umesema katika kitabu hiki cha Deuteronomy chapter 28:13, unasema jamii yangu itakuwa juu wala haitakuwa mkia. Utaona Bwana akitenda.
Amen.
Another point nikimaliza. When you know who you are in the presence of God, when you will know who you are in the kingdom of God, your faith will grow strong. Imani yako itaendelea kukua strong. Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 25. Nitamalizia na hapo. Mark chapter 5 verse 25. When you know who you are in the kingdom of God, your faith will become strong. This Passage talks about chapter 5 verse 25. Inazungumzia kuhusu ule mama alikuwa mgonjwa, alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Huyu mama alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12 na alijaribu kwenda kwa madaktari wote na wakashindwa. Akajaribu kutembea kila mahali na madaktari wote wakashindwa. Chapter 25, Bible says, "And a woman was there who had been subjected in bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors." Alikuwa ameenda kwa madaktari wengi sana. Yet he had spent all he had. Akatumia pesa zote zile alikuwa nazo zikaisha. Yet instead in getting she instead from getting better she grew worse. Penye anaendelea kuenda kwa madaktari akitibiwa, damu inaendelea kutoka zaidi. Now huyu mama, it talks more about faith. This is faith, imani. Inazungumzia hii passage sana kuhusu imani. Ukijielewa wewe ni nani. Huyu mama hakushusha imani yake, alitoka damu kwa miaka 12. Na wewe unagonjeka malaria ama unagonjeka kaugonjwa kidogo kwa siku mbili tatu, na unaanza kushusha imani yako, unaanza kusema sasa madaktari wameshindwa. Madaktari wakishindwa, majirani zako na wajaokoka, unaanza kuuliza sasa, mnaona nitasaidikaje? Nitasaidika? Anakwambia siku na kanjia, kuja nikuonyeshe mnabii wale wakanga wachawi, kuja nikuonyeshe hata kuna kamama kako hapo kwetu kakikushika hivi hivi umepona. Na huyu amekaa miaka 12, ametembea mpaka pesa imeisha, mpaka kila kitu imeisha. Naambia aka kakikutibu na kuambia utakuwa na huyo ni mtu haja kuokoka na kuambia hivyo mpaka unaenda kuomba na wewe umegonjeka tu 3 days. Na wapendwa, imani yetu iendelee na kuongezeka badala ya kuenda chini. Bwana aendelee kuongeza imani yako. Kama huyo alikaa miaka 12 hakuenda, alienda kwa madaktari wote wakashindwa. Lakini Biblia inasema hivi, wakati Yesu alipokuwa anapita huko, Biblia inasema at once Jesus, hapo tupande hapo juu, verse what? Verse tulitoka 25 tunateremuka. When she heard about Jesus, he grew up. When she heard about Jesus, she came up behind him in crowd and touched his cloak. Because she thought, if I just touch his cloth, I will be healed. Immediately her bleeding stopped, and she felt in her body that she was free from her suffering. Bwana asifiwe sana. Huyu mama wakati alisikia Yesu akakimbia, kulikuwa na crowd kubwa, akapitia kwa crowd, wacha nipite kwa kaimbete mimi ndipo ndoke mwenye kwa kaimbete, wacha nipite, sitaki kuchanganya mimi, sitaki mambo ya wachawi hapo naniambia, sitaki mambo ya manabii wa uongo. Nimesikia kuna mtu anakuja anaitwa Yesu, wacha nipite, wacha. Naona akishika wa mama, hey, toka wase, tokeni, kuna mtu ako hapa, kuna mtu ako hapa. Akaenda akamgusa, akagusa pindo yake, damu ikaacha kutoka. Akaangalia akapata, na kweli I'm okay, Bwana asifiwe sana, I'm okay, I'm okay, damu imepona. Naye Yesu akasikia nguvu imemuishia, akaangalia, ai, nani amenigusa? Nani amenigusa hapa? Yesu akaanza kuuliza, nani amenigusa? Ule mama wakati alisikia hivyo akakuja akitetemeka. Biblia inasema alianguka miguuni pa Yesu na akaanza kumwabudu akasema, ni mimi. Imani, imani. It is by faith. When you know who you are, your faith will continue growing strong. Ukijielewa wewe ni nani, na kuambia utakuwa unaamuru magonjwa inatoka ndani yako.
Amen.
Utakuwa unaamuru mambo ikiendelea kwako, unaona inakutii. Inakutii, pepo zinakutii.
Amen.
The problem, you don't pray, uombi, ufanye nini, usomi Bible.
Ufanye nini? Hauna time ya kusikiliza Mungu. Na unajua nimenotice mko na time za kuongea sana kuliko kusikiliza Mungu. Na that's why tukitoka hapa mnawatakiwa ovyo ovyo. Please, Bwana asiwe wala mkujangi maombi ya Thursday. Mwanze kukuja. Amen. Wala wanakujanga ni wangapi? One, two. Watu wawili na Elisa. Sasa au ndio tunakujanga. Tafadhali, the more you pray, namaliza. The more you pray, the more your faith will grow. Na the more utakuwa na power ya kukemea mapepo, na mapepo inafanya nini? Ninamaliza, ndio mnaona nimefunga gate Bible. Ndio maana utaona imani yako ikigrow. It is by faith. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba imani yao wapendwa ikaongezeke. Ninaomba imani yao wapendwa ikaongezeke. Ninaomba ikaongezeke katika jina la Yesu Kristo. Na tukiwa tumefunga macho, huyu mama aligusa pindo la Yesu na akaweza kupona. Kuna mambo imekusumbua na unasema, mimi mahali nimefika, nataka tu niguse pindo la Yesu na ninaamini ya kwamba I will recover complete, nitapona.